Takwimu hizi zinatuonyesha kwamba wagonjwa hawa wenye shinikizo la juu la damu wameonekana kuongezeka kama nilivyosema mara mbili zaidi kwa kipindi cha miaka 5. Na maana 2017 kama ulikuwa na wagonjwa 10, 2021 una wagonjwa 20. Tumeonyesha kutoka 688,901 hadi 1,345,847. Na hawa narudia ni wale waliokwenda kwenye vituo vya kutoa huduma za afya. Tunafahamu wapo Watanzania wenye shinikizo la juu la damu wanaishia kwa waganga wa tiba asili. Kwa hiyo tunafahamu wako wengi. Na shinikizo la juu la damu ndiyo sababu kubwa ya kuongezeka kwa wagonjwa wa kiharusi. Sasa hivi mkienda hospitali, wagonjwa wengi wanapata stroke. Tumeamua kuwahamisha Muhimbili, tumefungua huduma za kiharusi Mloganzila. Lakini ukiangalia asili ya wagonjwa wa stroke wa kiharusi ni shinikizo la juu la damu. Lakini watu wanaopata shambulio la moyo, heart attack, pia ni moja ya sababu ya kuwa, yani, vimesababishwa na shinikizo la juu la damu, moyo kushindwa kufanya kazi, heart failure, kutuna kwa kuta za mishipa ya damu kwenye moyo, uharibifu kwenye chujio za figo, ganzi miguuni na mikononi, upofu na kupunguza nguvu za kiume. Zote pia tumeona shinikizo la damu ndiyo vihatarishi, ndiyo sababu ambayo inachangia baadhi ya watu kupunguza nguvu za kiume. Tutahamasisha ufanyaji wa mazoezi kwa mtu mmoja mmoja katika maofisi, katika shule na mahala pa kazi. Na uzuri tunawapongeza waajiri wote. Tumeona kuna baadhi ya waajiri katika ofisi zao wameweka gym kwa ajili ya watumishi wao. Ukimaliza kazi kuna mabafu, unabadilisha nguo, unavaa nguo zako za mazoezi, unafanya mazoezi. Wataalamu wa afya wanasema angalau dakika 30. Ila mi nasema na ya kupasha basi ziwe 35. Kwa mimi mwenyewe nimejipigia 35, maana wanasema 30. Na alafu sasa ngoja niwaambie uzuri wa hizi dakika 30. Sio lazima uzifanye kwa wakati mmoja. Unaweza kama umebanwa sana, fanya dakika zako 15. Angalieni, nadhani hiyo literature ipo. Jioni unaongeza dakika zako 20. Lakini jambo la pili ni kuepuka matumizi ya tumbaku na bidhaa zake. Tatu, kupunguza matumizi ya vilevi kupita kiasi. Nne, kuzingatia ulaji unaofaa wa mlo kamili wenye mboga mboga na matunda ya kutosha ili kuimarisha kinga ya mwili dhidi ya magonjwa. Tano, kuna chakula, jamani, lidude nalirudia, lakini jaribuni, mtakuja kuona matumizi ya faida yake. Kuna kitu kinaitwa Eat Right Campaign. Tunatafuta neno la Kiswahili. Kampeni ya kula vizuri. Inajikita katika vyakula vinne tu. Punguza sukari nyingi. Kama unaweza, mimi nawaambia, daktari wangu aliniambia kama unatumia vijiko vitatu vya sukari, tumia viwili. Kama unatumia viwili, tumia kijiko kimoja cha sukari. Kama kimoja, tumia nusu kijiko. Alafu asiwadanganye watu, kuna watu wanakuambia asali ni bora kuliko sukari. Asali ni sehemu ya sukari, ndugu zangu. Sitaki kuharibu soko la asali, lakini ndio ukweli. Kwa hiyo kama ulikuwa unaweka asali vijiko 5, punguza, eka vichache. Pili, chumvi nyingi. Punguzeni matumizi ya chumvi mengi, hususan ile tunaita table salt.